Ezekia Edson Mwashilindi, tuone mpira huo utazaa nini. Eneo zuri kama watalitumia vyema vijana wa Prisons wa jela jela hawa. Mwamuzi akiusogeza usogeza ukuta ule, na wenyewe hawaamini kama yadi 10 zimefika pale, na ndio maana unauona mzozo ule wakibishana 1 2 3. Mwashilindi alichokifanya kukipanga bila shaka, na alichokipanga kukifanya. Kwa tafsiri fupi, pengine unaweza ukasema guu limekosa macho ama vipimo biriji imekwenda upande ile Gift.
Naam, yalikuwa ni matumizi makubwa ya nguvu lakini sio ufundi. Hakuweza kuchagua eneo sahihi la kwenda kuupeleka mpira na kuupaisha juu kabisa ya lango.
Haya, majibiwa ule mpira na utosi. Abdurrahman Musa anapambana, lakini wanakaa vizuri vijana wa Tanzania Prisons. Alikuwa ni Ezekia Mwashilindi yule. Shuti moja ambalo halijalenga lango kwa timu zote mbili, kila timu imepiga shuti moja na mashuti mawili yaliyolenga lango kwa Prisons. Wanaondoka tena, nafasi Msala alichagua kuupiga ule mpira licha ya kwamba kibendera cha mwamuzi msaidizi kilikuwa kimeshanyooshwa tayari
Ilikuwa ni offside ya wazi, ukitazama utaona alikuwepo mbali kabisa na wenzake. Na kwa sheria ile kuna haja hata kuingia ndani.
kwenda kucheza mpira ule. Ni offside moja kwa Ruvu Shooting, wakati Prisons bado hawajaotea. Mchezo mgumu sana Gift. Kiangalia dakika ya 10 ya mchezo hakuna bao kwa timu zote mbili, na hii inaashiria nini? Kwamba timu zote mbili bado hazijaanza kufunguka mapema.
Wanacheza kwa tahadhari, lakini ukitazama Tanzania Prisons wamekuwa imara sana katika kutengeneza mashambulizi. Pengine ni kukosa bahati ama pia uimara wa goalkeeper Bidi Hussein. Lakini wamefika kwenye lango la Ruvu Shooting na kutengeneza nafasi zile mara nyingi kuliko wapinzani wao.
Chuma Saidi Nyoso, mchezo ule mpira Abdurrahman Musa, lakini anakaa uzuri mlinzi wa kati Jumanne Elfadhil na mpira ule moja kwa moja kwa mlinda mlango ambaye bila ya ajizi anaamua kucheza na William Patrick. Abdurrahman Musa Maubanka atamaliza mpira ule. Sala Abdurrahman Musa kauzuri tena Muhammad Isa Mwite Banka. William Patrick pambana kweli kweli huku. David Oromi ananyang'anywa ule mpira, wajipanga vijana wa Prisons. Jeremia Juma Mgunda tia mpira ndani, lakini ana makao mwingi sana ule mpira moja kwa moja kwa mlinda mlango Bidi Hussein. Cheza na Edward Charles Manyama, anakaa uzuri Vedastus Muhambi. Ezekia Elson Mwashilindi pandisha mpira juu ule sasa, lakini bila shaka mipango yao haikuwa sawa sawa. Huyu ni Charles Boniface Mkwasa, kocha mkuu wa Ruvu Shooting. Mchezo wake wa mwisho pale Mabatini aliwapiga Mwadui kibano cha magoli 5-1.
Na kwa faida ya mtazamaji, Charles Boniface Mkwasa amemfundisha Salum Mayanga kozi mbili za awali za ukocha, kozi ya hatua ya awali, lakini pia ile kozi ya kati wanasema intermediate.
Intermediate.
Zote mbili Salum Mayanga amesoma chini ya ukufunzi wa Charles Mkwasa.
Ingiza ndani kule Abdurrahman Musa, lakini anakaa uzuri mlinzi wa kuume yule ama wa kushoto alikuwa ni Michael Ismail kwenda kucheza ule mpira na kuondoa mlinzi wa kuume wa Prisons Edward Charles Manyama. Edo anakataliwa, jaribu kuondoka tena vijana wa Prisons, pandisha mpira huku Jeremiah Juma Ali kwenda kulala yombo ile, weka mpira chonganishi ule Nurdin Isa Chona akiwa na Shaabani Msala anafanikiwa kucheza mpira juu juu ule, cheza mpira kati mtamu kweli kweli. Mohamed Isa Banka anapambana, mwamuzi anapuliza kipenga kwa maana ya matumizi makubwa kweli kweli ya nguvu yametumika. Mohamed Isa Banka zamani Mtibwa, lakini pia alipita Yanga kabla ya kujiunga na Ruvu Shooting.
Na Amekuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu katika kikosi cha Ruvu Shooting akitawala dimba la kati, lakini leo ana kazi ngumu sana. Miongoni mwa maeneo magumu kupita ama kucheza unapocheza na Tanzania Prisons ni safu ya kiungo. Chini yuko afande wa ulinzi Jumanne Elfadhili ni mkazi, lakini juu yake anacheza Ezekia Mwashilindi.
Na Mwashilindi.
Lakini unaweza ukaona Salum Kimenya pamoja na Lambert Sabianka mara nyingi wanacheza kama half space winger, wanaingia katikati pia.
Haya, mpira unagongwa na utosi ule unafika kwa mlinda mlango, lakini kipenga cha mwamuzi kimesikika pia. Renatus Kisase, bila shaka kuna hali ya wasiwasi kiasi hivi mafande hawa.
Na ukitazama hii leo Jeremia Juma amekuwa msumbufu sana, amekuwa akiwachachafya ile unasema. Na anakwenda kupiga Salum Kimenya, mmoja wa wapigaji wazuri sana wa mipira iliyokufa, na utakumbuka si mbali sana aliwafunga mabingwa watetezi Simba kwa bao mujarabu unasema au maridadi la mpira wa adhabu, anakwenda kupiga ile pale.
Naam, na ilikuwa ni madhambi ya wazi. Tafsiri ya picha za marejeo imetuthibitishia kwamba kulikuwa kuna kiwiko ambacho alikicheza Renatus Kisase. Mpira wa ikabu, tazama. Nafuatilia hiyo kwa umakini kweli kweli. Yuko nyuma ya mpira pale Salum Mashaka Kimenya. Mwamuzi wa kati Wilson Masea akijaribu kuituliza hali ile ya pressure. Huyu ni mwalimu na kuna nyakati pia anafundisha physics, ukitoa yale masomo ya hisabati. Amewatuliza pale. Jaribu kuwatuliza Jumanne Elfadhil na nahodha kwa upande wa Ruvu Shooting. Haya, tuone mpira huu utazaa nini. Salum Kimenya, kenga kimepulizwa kile. Kimenya! Oh! Almanusura ile. Elfadhili ajitwishe kuitia kwenye kamba.
Na unaweza ukaona Jumanne Elfadhili alikwenda kidogo kumpotezea timing mwenzie ambaye alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupiga kichwa ambacho kingeweza kwenda wavuni, lakini kama tulivyosema, umeona aina ya mpira ambao umepigwa na Salum Kimenya ulikuwa ni hatari na ungeweza kusababisha madhara. Na Salum Kimenya alijiunga kunako Tanzania Prisons mwaka 2011, anatimiza miaka 10 kwa sasa.
Abdurrahman Musa piga mpira chini chini, anakamata uzuri mlinda mlango, mlinzi wa zamani ama mlinda mlango wa zamani wa Ndanda kwa misimu minne, Kagera Sugar msimu mmoja, na sasa ni mlinda mlango wa Wajelajela Tanzania Prisons. Unaweza kusema ni namba 2 kwenye magolkipa ambao wanaongoza kwa clean sheet. Ingiza mpira ndani ule, unajibiwa na Utosi Banka. Cheza mpira mtambarizo huku, simama uzuri mlinzi wakati ule Nurdin Chona na mlinda mlango wake Chona tena anakwenda na ucheza na kichwa. Kumekuwa kuna mipira ya juu juu sana inachezwa leo Gifti.
Naam, ni aina ya mpira ambao unaotegemea hasa zinapokutana timu hizi mbili ambazo kuna muda ambao wanajaribu kucheza mpira, kuna muda ambao wanacheza mpira wa kulazimisha ama mpira wa kutumia nguvu zaidi, na ndio mpira huu wa juu ambao unauona.
Kwenda kuanza mpira ule haraka haraka, unajibiwa na kichwa tena. Unajipanga taratibu ule David Romi amenyang'anywa, lakini anakwenda kusababisha makosa yale Dabi Zuberi. William Patrick kwa Mohamed Isa Banka. Banka ametulia kweli kweli, miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa, ana utulivu wa kutupwa. Madhambi.